Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, kama tunavyofahamu uongozi wa klabu ya soka ya Simba uko mbioni kuweza kumtangaza kocha mpya ambaye atakuja kuvaa viatu vya Sven Vandenbroeck katika kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa naizungumzia CAF Champions League. Moja kati ya majina ambayo yametumwa ni pamoja na Masud bin Juma ambaye amewahi kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na ni CV ambazo zimepokelewa. Kama tunavyojua kuna CV zaidi ya 100 ambazo zimepokelewa katika klabu ya soka ya Simba, lakini inasemekana kuna top 3 ama makocha watatu ambao wameingia katika top 3 ya makocha ambao huenda mmoja wao akapewa kibarua cha kuinoa klabu ya soka ya Simba. Tuanze kuwatizama mmoja mmoja ambao wameingia kwenye hiyo top 3, na sasa tumwangalie Sebastien Desabre, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Uganda, lakini pia kocha wa zamani wa Pyramid ya pale nchini Misri, timu ambayo mara ya kwanza anaiongoza Sebastien Desabre ikafika katika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia ikiwa ni mara ya kwanza kwa timu ya Pyramid FC kupanda na kushiriki katika michuano ya kombe hilo la shirikisho, yani CAF Confederation Cup, kombe hili ambalo Namungo anashiriki. Pyramid walishiriki kwa mara ya kwanza chini ya Sebastien Desabre na wakaweza kufika hatua ya fainali, japo walipoteza mbele ya Esperance Sports de Tunis. So far Sebastien Desabre anahusishwa na kuwa ni miongoni mwa watu ambao wametuma CV zake ama mabosi wa Simba wanahitaji huduma yake ya kuja kukinoa kikosi chao cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Tukiangalia wasifu wake, huyu bwana ana wasifu mzuri, lakini kwa taarifa tu ama ni kuhabarishe kwamba wasifu wa Sebastien Desabre kwa ukamilifu wake japo tumeufupisha kidogo, ndo huu hapa. Jina lake kamili ni Sebastien Serge Louis Desabre, ana umri wa miaka 44 na ni moja kati ya makocha wenye uzoefu mkubwa katika bara la Afrika. Baadhi ya timu ambazo Sebastien amewahi kuzifundisha ni timu ya taifa ya Uganda, yani Uganda the Cranes, na tunakumbuka alikuja na timu yake hapa akachukua zile bao tatu ambazo zilisababisha Tanzania iweze kufuzu katika michuano ya AFCON, lakini pia iliongoza Uganda katika michuano ya AFCON ya mwaka 2019. Lakini kwa upande wa vilabu ameshafundisha Esperance Sports de Tunis ya pale nchini Tunisia, lakini pia ameshafundisha JS Saoura ambao walikuja pia wakachukua goli tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakicheza na Simba, lakini pia ameshafundisha Wydad Athletic Club, timu ya Simon Happygod Msuva ambayo anaitumikia kwa hivi sasa. Lakini sambamba na hivyo, klabu yake ya mwisho kuifundisha mpaka hivi sasa tunavyozungumza akiwa hana ajira ni klabu ya soka ya Pyramid ya pale nchini Misri, na alikuja hapa na akashinda mabao 2-1 katika uwanja wa CCM Kirumba na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kama unakumbuka mchezo ule uliweza kuchezwa kule CCM Kirumba na waliweza kushinda kwa idadi ya mabao 2-1, na baadaye alienda kule nchini Misri akashinda pia. Safari ikaendelea mpaka kufika hatua ya fainali ya kombe hilo la shirikisho. Kwa hiyo hii ndo takwimu tu jina kwa upande wa Sebastien Desabre, lakini pia timu alizowahi kuzifundisha national team moja, timu ya taifa moja, lakini akifundisha vilabu hivyo ambavyo ni vikubwa katika ngazi ya vilabu barani Afrika. Tumewataja Wydad, tumewataja Esperance, tumewataja Pyramid, lakini pia hivyo ni vilabu tu ambavyo Sebastien amewahi kuvifundisha. Kwa hiyo huyu ni miongoni pia wa makocha ambao wanatajwa kwamba huenda akapewa kibarua cha kuinoa klabu ya soka ya Simba ambayo imefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia watakuwa na kibarua kikubwa cha kutaka kutetea taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tukiachana na Desabre, mwingine ambaye tetesi zimekuwa zikitajwa sana juu ya ujio wake katika klabu ya soka ya Simba ni Rene Weiler, huyu kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Al Ahly, lakini pia timu kama Anderlecht ya pale nchini Ubelgiji na vilabu vingine vingi ambavyo amewahi kuvifundisha. So far huyu ni kocha ambaye ni wa daraja la juu sana, na endapo Simba wakivunja benki ili kumpata huyu kocha, basi wanaweza kufika level ya juu kama ambayo kocha ambaye yupo. Ni kocha ambaye ameshafundisha mpaka West Bromwich Albion ya pale nchini Uingereza.
Unaweza kuona daraja lake, amefundisha Anderlecht, kafundisha West Bromwich Albion, kafundisha vilabu vikubwa barani Ulaya kabla ya kuja barani Afrika na kuinasa Real Madrid ya Afrika, naizungumzia Al Ahly Sports Club ya pale nchini Misri. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana CV kubwa sana, miongoni mwa makocha ambao wanaweza kuwa na CV kubwa barani Afrika. Lakini pia changamoto ambayo ilisemekana kwamba inaweza kumzuia Rene Weiler kujiunga na Simba ni mshahara ambao walikuwa wanaupata. Tulizungumza ni moja kati ya makocha ambao wanavuta zaidi ya bilioni 4 kwa mwaka katika klabu ambayo alikuwa anaifundisha. Kwa hiyo unazungumzia mshahara wa bilioni 4 kwa mwaka ni zaidi ya milioni 300 na kwa kila mwezi ambao alikuwa analipwa katika klabu ya soka ya Al Ahly pale nchini Misri, kitu ambacho kinaonekana ni changamoto kwa klabu zetu kwa sababu mapato ya vilabu vyetu bado hajafikia level hiyo ya kumlipa kocha kiasi hicho cha fedha. Tuzungumzie kwamba Simba haina uwezo wa kumlipa, lakini tukiangalia mapato ambayo Simba inapata hayaridhishi kuweza kumlipa kocha kiasi hicho cha shilingi milioni 350 kwa mwezi ama milioni 400 kama jinsi ambavyo analipwa Pitso Mosimane katika klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo profile fupi ya Rene Weiler, jina lake ndo kamili ni hilo, Rene Weiler ana umri wa miaka 47 na katika karia yake amewahi kuzifundisha timu kubwa kama FC Nuremberg ya pale nchini Ujerumani, lakini Anderlecht ya Ubelgiji kama nilivyoweza kukueleza pale mwanzo, lakini FC Luzern ya pale nchini Switzerland, na mwisho katika karia yake amefundisha klabu ya soka ya Al Ahly pale nchini Misri. Ukiangalia karia yake imeanzia kwenye timu kubwa na ikawa ina drop, yani ile grafu ya timu ambazo amekuwa akizifundisha Rene Weiler imeanzia juu na ina drop. Ukiangalia ametoka FC Nuremberg ya pale nchini Ujerumani, akaenda Anderlecht ya pale nchini Ubelgiji, akaenda FC Luzern ya pale nchini Switzerland, lakini pia aliwahi kupata nafasi ya kuwa kocha msaidizi katika klabu ya soka ya West Bromwich Albion. Kisha ametoka nchini Switzerland akaja Afrika katika klabu ya soka ya Misri ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Kwa hiyo unaweza kuona ametoka Ujerumani, kaenda Ubelgiji, kaenda Switzerland, akawa msaidizi nchini Uingereza, akaenda Al Ahly. Grafu yake haipandi kutokana na career ambayo iko nayo. Kwa hiyo sio ajabu pia kusikia Simba wanamhitaji kwa sababu grafu yake inaonekana kudrop kutokea kwenye timu kubwa na kwenda kwenye timu ndogo. So far tumwangalie kocha wa mwisho ambaye huyu anahusishwa pia na kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Na huyu sio mwingine ni Gordon Igesund ambaye ni kocha huyu wa zamani wa vilabu kama Orlando Pirates ya pale nchini Afrika Kusini, lakini pia ameifundisha Mamelodi Sundowns kabla ya kuingia Pitso, lakini pia kaifundisha Santos sambamba na Manning Ranger. Huyu kocha anajulikana kwa jina la Gordon Igesund. Katika career yake ana umri wa miaka 64 kama anavyoonekana hapo, na ukitizama ni moja kati ya makocha ambao wana mafanikio makubwa katika soka la pale Afrika Kusini, akiwa nyuma ya Pitso Mosimane katika wale makocha ambao wameshinda mataji mengi wakiwa katika ligi kuu pale nchini Afrika Kusini almaarufu kama PSL. Kwa hivyo basi ukiangalia kwenye orodha ya makombe ambao ameshinda Pitso Mosimane, kocha wa sasa wa Al Ahly akiwa nchini Afrika Kusini, ameshinda makombe matano ya ligi akiwa na Mamelodi Sundowns. Kisha wanaomfuatia wote akiwemo huyu unayemshuhudia hapa Gordon Igesund wameshinda vikombe vinne vinne. Kwa hiyo ni kocha mwenye mafanikio akiwa ameshinda mataji mengi sana pale nchini Afrika Kusini katika vilabu hivyo ambavyo ameweza kuvifundisha Mamelodi sambamba na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ni kocha pia ambaye anatajwa kwamba huenda akatimkia katika klabu ya soka ya Simba na akaja kukinoa kikosi hicho cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hivyo hii ndiyo ambayo inasemekana kuwa ni top 3 wale makocha watatu ambazo CV zao zimewakuna viongozi wa Simba na wanazifanyia kazi kuangalia ni yupi kati yao atakuja kuvaa viatu vya Sven Vandenbroeck ambaye ameiacha Simba ikiwa na mataji matatu, taji la ngao ya hisani, ligi kuu soka Tanzania bara sambamba na kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini mbali zaidi ameiacha timu ikiwa kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ikishika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ikisogea katika raundi inayofuata kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo ni nani ambaye atakuja kuongoza ama kuendeleza mapambano ambayo Sven Vandenbroeck Aliweza kuyaacha katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Yetu sisi ni macho, lakini naamini pia wewe utakuwa na pendekezo lako ama una japo mawazo ya kuangalia kikosi cha Simba, kuangalia nyota ambao wamesajiliwa, kuangalia malengo ya klabu ya soka ya Simba na kuangalia ni kocha yupi ambaye ataweza kukifaa kikosi cha Simba baina ya hawa watatu ambao tumewadiscuss ama pia ambaye hatujadiscuss, unahisi ni yupi anafaa kuja kuvaa viatu vya Sven van der Broek.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.